Washabiki, wapenzi, wanachama na watu wote, na muda si mrefu tutaweka utaratibu wa wafanyabiashara jinsi gani ya kuweza kupata hizi jezi. Kwa watapata kwa utaratibu mzuri na hakuna mtu yoyote ambaye atakayegombania jezi ndani ya utawala wa Sandaland.
Jamani, kama mlivyosikia,
Sandaland ni brandi kubwa, na umekuja tena Simba ni brandi kubwa. Mnaungana wakubwa wawili, pengine mtatengeneza kitu bora zaidi ambacho watu wa Simba na Watanzania hawajategemea kwa muda mrefu.
Of course tutaleta kitu ambacho hakijawahi kutokea nchi hii. Yaani nchi hii toka imeumbwa haijawahi kutokea. Tutaleta jezi ambayo haijawahi kutokea, jezi mpya kabisa ya 2023 2024. Kwa hiyo wana Simba wa relax tu, watapata kitu bora kwa wakati muafaka. Watapata kitu bora kwa wakati muafaka.
Kuna changamoto nyingi katika jezi za Simba, pengine mmejipangaje kwa hilo?
Hizi changamoto zipo na tunazifahamu, na mimi nipo ndani ya biashara hizi. Mimi ninachotaka kuhakikishia tena kauli yangu, wana Simba watapata jezi bora, jezi bora kwa wakati muafaka. Ile mambo ya kupigana pigana, ya kugombania gombania, ya kuumizana, hii wakati haitotokea katika utawala wa Sandaland the only one.
kwa wakati mnaotaka nyinyi wananchi wanachama, hatuna tena msau kupanda juu ya maduka kama ngedere hapa.
Sandaland, wewe ni mfanya biashara, licha kuwa tayari umepata sponsor ya kutengeneza jezi ndani ya Simba. Vipi kuhusiana na jezi za timu nyingine kuuzwa kwenye maduka yako?
Unasema?
Wewe sasa hivi umepewa sponsor kutengeneza jezi za Simba.
Toa sauti wewe,
Vipi kuhusiana?
Mimi niko hapa kwa ajili ya kuzungumzia jezi za Simba.
au umetumwa?
Niko hapa kwa ajili ya kufafanua mkataba wangu.
Usimchoshe tajiri bwana, tajiri kamaliza jamani, tajiri kashamaliza, tajiri kamaliza.
Kwa hiyo mambo mengine yatafuata baadaye. Lakini nipo hapa kwa ajili ya Simba.
Kidogo.
Sasa unamchosha tajiri bwana, kwani unamchosha tajiri?
Watu wengi wanajua biashara.
Unajua Sandaland ni kampuni. Sandaland ni kampuni ina maduka yake, anajitegemea na atatangazwa.
Na kila kitu
Tutatangaza utaratibu, wapi utapata jezi na kwa wakati gani. Kwa hiyo Sandaland ina maduka yake ambayo ni kampuni iliyoingia mkataba na Simba, ni Sandaland Fashion Wear Limited, ambayo ndio msambazaji mkubwa wa jezi za Simba kwa miaka miwili mfululizo.
ulimwenguni kote miaka miwili na bado tunaendelea mpaka miaka inayokuja.
Sandaland, samahani.
Hata
Nataka kuuliza kuhusiana na kuna jezi feki ambazo zinazungumzwa ni nyingi sana mtaani.
sasa alikuwa anatengeneza ndugu yenu hizo, alikuwa anatengeneza ndugu yenu hizo
Kwa upande wako utapambana kwa namna gani kuhakikisha kunakuwa na original?
Hiyo changamoto ya jezi feki tunayo na tunaijua, lakini tumejipanga vizuri na naomba na natoa wito na rai kwa wafanyabiashara ambao sio waaminifu waache mara moja kutengeneza jezi feki, kwa sababu tumejipanga vizuri, tutashirikiana na vyombo vya dola msako kwa msako, na hatutoacha hata pisi moja ambayo itakuwa sio mali halisi, kwa sababu watu hawa wanahujumu klabu ya Simba kwa kutengeneza jezi feki.
jezi. Usimchoshe tajiri, alikuwa anatengeneza ndugu yenu, sio huyu.
Kwa hiyo hatuwezi kukubali na hatutokubali. Tutashirikiana na vyombo vya dola kuweza kufanya msako duka kwa duka, store kwa store, kwa sababu watu wote ambao wanaofanya biashara hizo tunawafahamu.
Umezungumzia kuhusiana na watu ambao watapata hizo jezi. Kuna watu ambao wako mikoani huko ndani kabisa huko, utakuwa na namna gani ya kuwafikia ili waweze kupata jezi ya Simba?
Jamani, mtatutoa meno.
Tutaweka utaratibu mzuri punde, kuanzia kesho tutatembelea media zote, tutatoa ufafanuzi jinsi gani washabiki wote watapata jezi na kwa wakati gani na lini.
Asante.
Asante.